Tunaposema miaka 13 ya moto wa uamsho, alafu tukakaa tukalala tukala tukanywa bila kuweka mkakati wa kuomba, tusifikirie kwamba huo uamsho utakuja. Bwana Yesu asifiwe. Au niseme Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tunaposema maombi na uamsho, maana yake ni kwamba tunahitaji kuomba ndipo tuuone uamsho. Pasipo kuomba hatutauona uamsho, ila tukiomba tutauona uamsho. Sasa nimesema atakayezungumzia uamsho yupo, mimi nizungumzie eneo la maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 11. Sijui nimejitambulisha, maana nimeshafanya makosa huko nyuma, lakini wasionifahamu mimi ninaitwa Leonard, ndilo jina. Je, utakuta wanakuita mwangalizi. Mwangalizi sio jina langu. Mimi naitwa Leonard Frederick na ni mchungaji wa mahali hapa. Sasa tusome neno la Mungu katika kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 11. Anasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Hebu turudie andiko hili. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku ile. Mtakeni Bwana na nguvu zake, imeweka koma kabisa, mstari unajitosheleza. Mtakeni Bwana na nguvu zake, mtakeni Bwana na nguvu zake. Yaani manake unapomtaka Mungu, unapompenda Mungu, lazima utake na nguvu zake. Kwa hiyo kama tunatembea kwenye daraja la wokovu alafu tunasema tunampenda Mungu, lakini nguvu yake hatuhitaji, hapa hatujamtaka. Anataka na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Lakini chini anasema utafuteni uso wake siku siku. Sasa hapo ukitangaza maombi hapa, mi nataka nije nitangaze maombi ya siku 100 na nguvu zake siku zote. Sasa tutaenda baadaye huko. Hebu tu, maombi ni nini? Maombi ni nini? Tunaposema maombi, maombi ni nini? Maombi ni mazungumzo ya moja kwa moja na Mungu wako au Mungu wangu. Maombi ni mazungumzo. Tunaposema maombi, maombi ni mazungumzo ya moja kwa moja na Mungu wangu au Mungu wako. Wewe ukisema Mungu wangu sawa, mimi nasema na Mungu wangu, na wewe sema na Mungu wangu. Ni mazungumzo ya moja kwa moja. Kwa hiyo mtu anapokuwa anaomba, maana yake yuko kwenye mazungumzo na Mungu wake. Kuna watu wanaokaa vikao. Hata leo wakati nachapisha nani, nimeona bwana mmoja akaja amekuja kuchapisha, ameandika kikao cha wanandugu. Kwa hiyo kinapokaa kikao cha wanandugu, maana yake ni kwamba hao wanandugu kuna vitu wanaviongea, wanapanga, kuna vitu wanahitaji vifanyike. Kwa hiyo tunapoingia, tunaposema tunazungumza na Mungu, kuna mambo ambayo tunazungumza naye, kuna mambo ambayo tunamueleza. Ni mazungumzo ya moja kwa moja. Uelewe, unapokuwa kwenye maombi, maanake uko kwenye mazungumzo, unazungumza na Mungu. Hivi leo hii ungelipata fursa, wanasema rais amekuja, kila mtu aenda aeleze. Hey, hey, hey. Mbona wengi watakuja? Mbona wengi watakuja? Ni mazungumzo ya moja kwa moja. Nimesema mtu anapokuwa anaomba huwa anazungumza moja kwa moja na Mungu wake. Yaani anazungumza moja kwa moja na Mungu wake wa mbinguni. Maana maombi yanahitaji, ndiyo maana maombi yanahitaji mahali pa utulivu. Maombi yanahitaji mahali pa utulivu. Nimesema ndiyo maana maombi yanahitaji mahali pa utulivu, kwa sababu kuna mazungumzo nyeti, kuna mipango nyeti ambayo mnakuwa mnapanga na Mungu, yanahitaji utulivu. Maombi sio ya kuomba sehemu za kelele kelele. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mahali ambapo hapana mwingiliano na watu, hapana kelele. Vinginevyo kama unaomba kuna kelele pale, utaondoa usikivu. Utaondoa usikivu. Mimi nilipookoka nilikuwa kwenye kanisa ambalo linakuwa, Sasa mule kuna walikuwepo wanakwaya, kuna wanabendi. Sasa moja ya tatizo ambalo lilinishangaza wakati naokoka, na niwaambie kabisa, kati ya vitu, mimi nilikuwa ninapenda sana kuimba, mnisamee waimbaji, nilikuwa napenda sana kuimba, hata leo napenda sana kuimba, nilipenda sana kuimba kwaya. Lakini kilichonikwaza sio wewe, kilichonikwaza kwa wanakwaya na waimbaji ni kutopenda maombi kabisa, sikudanganya. Walikuwa na uwezo wakakuta unaomba, alafu mtu anafungulia vyombo anaanza kupasha, alafu twende kupasha. Yaani mimi niko kwenye maombi kanisani, ni mshirika sio mchungaji. Yaani wao wanakuja kupasha. Yaani wanakuta unaomba, wenyewe wanafungulia maji tapo wanaanza kupiga, alafu hakuna kumshukuru Mungu, na wakimaliza wala hakuna kuomba, wanamaliza kupasha wanaenda zao. Nikaona hii huduma hii ni nzuri, lakini ina utata. Hebu muulize mwenzako, wewe kwenye huduma yako unapenda maombi kweli? Muulize. Kweli? Wanasema twende kupasha. Pale kanisani kulikuwepo na mti ulikuwa jirani pale, mimi nilikokokea. Wewe unawakuta wamekaa. Na unamaliza maombi, kwa sababu tulikuwa tunaomba kwa muda ambao unahitaji kuomba, unaingia, alafu unamaliza maombi, unarudi unakuta wamemaliza kupasha, alafu wenyewe wako kwenye ule mti wanapiga story. Lakini sehemu ya kupata nafasi ya kuzungumza na Mungu wako walikuwa wahitaji. Maombi ni mazungumzo ya moja kwa moja. Na nikutie moyo, heshimu mtu ambaye maisha yake yote na mahitaji yake yote huwa anamueleza baba yake wa mbinguni. Heshimu sana. Na wakati mwingine anaweza akakwambia ogopa. Mtu ambaye anaona mambo yamekuwa magumu, anaenda mbele za Mungu, anayapeleka mbele za Mungu. Unamchokoza, anaenda mbele za Mungu. Unamsimanga, anaenda mbele za Mungu. Unamdharau, anaenda mbele za Mungu. Unamtukana, anaenda mbele za Mungu. Ogopa mtu huyo, kwa sababu yeye rufaa zake zinapelekwa mbele za Mungu. Ni mazungumzo ya moja kwa moja. Na kutia moyo, anzisha mkakati wa kuwa na mazungumzo na Mungu wako kila itwapo leo, kwa sababu maandiko yamesema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Siku zote. Tunapoacha kuomba tunakosea. Tunapopuuzia kuomba tunakosea. Na wala yasio maneno ya mwanadamu, ni maneno ya Mungu. Pia muombaji anapaswa kuwa na utulivu moyoni au utulivu wa kiroho. Huyu anayeomba lazima uwe na utulivu moyoni au utulivu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunapaswa kuwa na utulivu? Kwa sababu Mungu tunayemuomba huwa anatusikiliza. Wakati mama moja au baba moja anatengeneza mkakati wa kuomba, anaingia kwenye baraza la maombi, yuko Mungu Baba wa mbinguni ambaye yeye hukaa kusikiliza huyu muombaji. Kwa hiyo unapaswa kuwa na nini? Kuwa na utulivu. Sio kama unaongea ongea tu. Unaongea ongea, yale ambayo unayaongea yana mpangilio, alafu yanaeleweka, yanafahamika, yana maana. Yaani maanake unakuwa na hoja za msingi ambazo zimekufanya usile au zimekufanya uache kazi zako kwa muda fulani uende mbele za Mungu Baba kwa ajili ya kupeleka maombi yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 29 mstari wa 12 hadi 13. Yeremia 29 mstari wa 12 hadi wa 13. Kwa ajili ya muda naomba nisome. Alafu saa zinakimbia wapendwa, yani huwezi amini. Anasema hivi, nanyi mtaniita, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa mioyo yenu. Malizia basi. Mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Aha.
Kwa hiyo wakati tunapoomba Mungu anafanya nini? Mungu anafanya nini? Mungu anafanya nini? Sasa wengine mbona huwa hawaamini? Unashangaa mtu ameomba ndani ya siku chache alafu anaacha. Niliwahi kukupa ushuhuda mama moja tulikuwa tunaomba naye. Tukaomba tu, mimi nilikuwa mwenyekiti wa maombi kanisani, naongoza maombi. Baadaye akasema ameamua kuvitokamo. Tena nimevitokamo kwa sababu ninaona Mungu hajanijibu. Hapana. Hapana, sio kwamba Mungu hajakujibu. Lazima uwe na subira. Kwa nini? Unapomuomba, hata wanaoomba kazi, kuna muda wa kusubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda wa kufanya nini? Wa kusubiria. Kuna uvumilivu wakati unasubiria hitaji lako litimie. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Biblia inasema nanyi mtakwenda kuniomba nami nitawasikiliza. Na hapa inahitaji moyo wako wote. Mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Sasa kuna mambo mawili hapa. Yani anasema tufahamu kuwa kuna kuomba. Jambo la kwanza tufahamu kuwa kuna kuomba. Kila mtu anaweza kuomba namna anavyoona yeye. Nimesema tufahamu kuwa moja, kuna kuomba ambako kila mtu anaweza kuomba namna anavyoona au namna anavyohitaji. Lakini namba mbili, kuna kutafuta. Sasa hapa kwenye kutafuta ndipo kuna kazi, kuna kutafuta. Maombi ya kutafuta ni zaidi ya kuomba. Maombi ya kutafuta ni zaidi ya kuomba. Nafikiri wote tunafahamu kwamba mtu akiwa anatafuta kitu kama hajakiona sio rahisi akakaa. Kuomba ni, yani kuomba ni kuomba, kutafuta ni zaidi ya kuomba, kwa sababu mtu kama hajaona, hajajibiwa, hajaona hitaji lake, huyu hawezi akatulia. Mimi nimeona hata wasichana bwana, kama anataka kuolewa na anataka mchumba, anaomba mpaka machozi yanamtoka, lakini subiri ajibiwe. Hey, maombi yanapungua, ile spidi ya maombi inapungua, hata ibada akishajibiwa zinapungua, mikesha inapungua, hata utumishi wakati mwingine unapungua. Alafu namuuliza dada, hongera, ulishajibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna zaidi ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna zaidi ya nini? Kuna zaidi ya kuomba. Kutafuta ni zaidi ya kuomba. Kwa nini? Kwa sababu anayetafuta maana yake anatafuta kitu ambacho hana. Anatafuta mpaka atakapokipata hicho kitu anachokitafuta. Kikishapatikana, huyu mtu sasa moyo wake unatulia. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye Mungu amesema mkienda mkinitafuta. Sasa unaona anasema kwa moyo wenu wote, maanake kunahitajika tahadhari. Yaani unamuomba Mungu au unamtafuta Mungu kwa moyo wako wote. Roho yako iko pale, akili yako iko pale, mawazo yako yako pale, ufahamu wako uko pale, kwamba kesho ninaanza maombi ya siku 100. Kila siku hizi siku 100 nitakuwa nazungumza na Mungu wangu, nitakuwa ninamweleza mahitaji yangu siku zote 100. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 7:7-8, naye anaeleza Yesu, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona. Kumbe unatafuta mpaka uone kwa macho, unatafuta mpaka uone. Tunapoomba tunaomba mpaka tupokee. Sema amina. Omba mpaka upokee, tafuta mpaka uone. Tuko wote watu wa Mungu. Wangapi wameshauona uamsho sasa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeshauona, hatuna haja ya kutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Tunapoenda kuzungumza na Mungu maombi ya moja kwa moja, lazima tujue kuna kitu tunakitaka. Yesu anatuelezea hivyo. Tunatakiwa kuomba mpaka tupokee. Tunatakiwa kuomba mpaka tujazwe Roho. Omba mpaka ujazwe Roho. Kwenye maombi yetu tumesema omba ujazwe mara kwa mara, mara kwa mara, au omba ujazwe sana sana sana, omba ujazwe sana sana sana, omba unene sana sana sana, omba utumike sana sana sana, omba uimbe sana sana sana, omba utumiwe sana sana sana, omba ubarikiwe sana sana sana. Halo. Tusipoona kwenye maombi tunajua mmejibiwa, si ndio? Tusipoona kwenye maombi tunajua mmeshapewa. Ndio maana hamna haja na maombi. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Anayemtaka Bwana siku zote lazima aonekane kwenye uwepo wake. Jamani, tunaelewana lakini? Tunaelewana lakini? Bwana Yesu asifiwe. Kipengele kingine kwenye sehemu yangu, bado niko kwa utauzi. Maombi ni njia ya kutengeneza mahusiano. Maombi ni njia ya kutengeneza mahusiano yetu na Mungu, au kujenga uhusiano wa karibu na Mungu. Maombi. Maombi ni njia ya kutengeneza mahusiano yetu na Mungu au kujenga uhusiano wa karibu sana. Mtu aliyejizoeza kuwa karibu na Mungu huwa ana hofu ya Mungu, yaani anakuwa na hofu ya kumtenda Mungu dhambi. Kwa nini? Manake Roho wa Mungu huwa karibu naye, kumzuia asikosee, kumzuia asitende makosa. Na mtu huyu anajisikia vibaya uhusiano wake na Mungu kuondoka au kuharibika. Nimesema maombi ni njia ya kutengeneza mahusiano yetu na Mungu au kujenga uhusiano wa karibu na Mungu. Mtu ambaye amejiwekea mkakati wa kutafuta uso wa Mungu, manake anatengeneza mahusiano yake na Mungu, anatengeneza ukaribu wake na Mungu. Mungu anakuwa karibu na wewe na wewe unakuwa karibu na Mungu unapokuwa na tabia ya kuomba. Ukisikia andiko analosema siwezi kufanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wangu, manake yeye aliyezoea kukaa mbele za Bwana atamfunulia lijalo, atamweleza yatakayotokea, anazungumza naye. Na nimesema mtu huyu huwa na hofu ya Mungu, hamkosei Mungu. Yaani ukitaka kukosea tu Roho anasema na wewe. Kuna andiko moja, wale wasomaji wa Biblia, liko Mwanzo sasa ni 20. Alikuwa ni mfalme mmoja wakati wa safari ya Ibrahimu, si ndio? Nakumbuka wakati Ibrahimu amenyang'anywa Sara, yule alikuwa anaitwa Abimeleki. Yule mfalme akamchukua Sara. Alipomchukua Sara, Mungu akasema naye kwenye nini? Mungu akasema naye kwenye ndoto, akamwambia kwa nini unataka kutenda uovu huu? Huyu akasema, Mungu, wala sijamkosea, ila yeye aliniambia ni ndugu yake. Mungu anamwambia, na mimi ndio maana nimekuonya, kwa sababu hujafanya nini? Kwa sababu hujakosea kulala naye, ni mke wa mtumishi wangu. Yaani maanake Mungu, mtu ambaye amezoea kuwa na mahusiano ya karibu na Mungu, huwa Mungu anamuonya asije akakosea. Hata kama uko kwenye eneo la mazungumzo mabaya, utashangaa Roho wa Mungu anakuambia ondoka, usichangie mazungumzo haya, ni mabaya. Maana Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia za watu. Hiyo ndiyo kazi ya mtu ambaye ametengeneza mahusiano yake na Mungu. Kabla hujakosea, Mungu anakusaidia ili usikosee. Haleluya, Bwana asifiwe. Niende haraka, muda wangu umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni mazungumzo ya karibu.
Maombi ni njia ya kutengeneza mahusiano yetu na maombi ni njia ya kutengeneza mahusiano yetu na Mungu. Sasa sio nalirudia hilo, ni njia ya kutengeneza mahusiano na Mungu. Lakini maombi ndiyo njia ya pekee ya mwanadamu ya mawasiliano ya kiroho kati ya mwanadamu na Mungu. Maombi ndiyo njia ya pekee ya mwanadamu. Sikiliza. Maombi ndiyo njia ya pekee ya mawasiliano ya kiroho kati ya mwanadamu na Mungu. Ndiyo njia pekee maombi ya mawasiliano ya kiroho. Tunapoingia kwenye maombi au kwenye mawasiliano, mawasiliano sio ya kimwili. Wakati mwingine ndiyo maana tunajinyima hata kuacha kula ili tuwe na faragha na Mungu. Tena ningekuomba kwenye hizi siku tatu hizi, si ndio? Kwenye siku tatu hizi, kama leo umekula potelea mbali, hatujakuambia, lakini kesho na kesho kutwa, yani unamwambia Mungu, na mimi ile saa 7 ya maombi ya mchana, hizi siku 2 najitenga nizungumze na wewe, najitenga nieleze haja zangu, najitenga ni kuabudu Bwana, najitenga ni kukaribie. Bwana Yesu asifiwe. Nizungumze na wewe Bwana. Wangapi kesho wataacha maugali, ugali, ugali, ugali na kiporo cha leo usiku? Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wapendwa wanapenda kula ndugu, ukiambia maombi, akwa mimi nikifunga naona kizunguzungu wewe. Siku 2 tu za mchana tu ukaacha kunywa uji, ukaacha kula chakula, unasema leo nimetenga tumbo langu. Alafu ngoja, ukiingia kwenye maombi hata tumbo liambie. Liambie tumbo leo tulia kwa Bwana, leo tulia kwa Bwana. Acha mawenge wenge. Unajua huko huwa kuna njaa mpaka unasikia unatetemeka. Mimi natetemeka. Lakini kama nimeomba ile bwana, mimi inanipataga nimemaliza ndo nasikia hiyo hali ya kutetemeka. Kama ninaomba niko shwari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ndiyo njia ya pekee ya mawasiliano ya kiroho kati ya mwanadamu na Mungu. Mawasiliano ya kiroho, yani yale mahitaji nyeti ya rohoni unayapeleka mbele za Bwana, unamuomba Mungu. Leo hii tunapohitaji habari za uwepo wa nguvu za Roho Mtakatifu, lazima ndani ya mioyo yetu, ndani ya akili yetu, ndani ya ufahamu wetu tuwe na hali ya kutaka. Tunaelewana watu wa Mungu? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Aya nyingine anasema maombi ndiyo njia ya mawasiliano ya nafsi ya mwanadamu na Mungu aliyeiumba nafsi hiyo. Maombi ndiyo njia ya mawasiliano ya nafsi ya mwanadamu na Mungu aliyeiumba hiyo nafsi. Aha, kumbe Mungu ndiye ameiumba nafsi. Kwa hiyo njia ya nafsi yako, yale yaliyo ndani ya nafsi yako, yale yaliyo ndani yako, yale unayohitaji, iwe ni shida, iwe ni matatizo, ziwe ni changamoto, yawe ni magonjwa, unapanga kuyapeleka mbele za Bwana, yale yanayokuumiza, yale yanayokukera. Bwana asifiwe. Mtu mmoja alikuwa ananiambia, anasema Marekani, yani kuna mahali wamejenga viwanja. Vile viwanja Bwana ni kwa ajili ya kwenda kucheua. Yaani mtu akikukwaza, yani wewe unaenda kwenye kile kiwanja alafu unajua wenzetu Bwana, yani unatukana we, unagombana we, yani psychologically manake kichwa chako kinafunguka. Kwa hiyo hata sisi tunapoumia, moyo wako umeumia, mambo hayaendi, unakuja mbele za Bwana we, unaongea na Bwana wako, unazungumza na Bwana wako, alafu Roho alivyo mwema, Roho akishuka, unatoka mule umefunguka kabisa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaliyo ndani ya nafsi yako. Unajua, ngoja niwaambie watu wa Mungu, kuna mambo ambayo mimi mchungaji siwezi kuwaelezea yote mkakizi haja zangu. Wakati mwingine wanawachekesha wazee wa kanisa. Wachungaji mko hapo. Wakati mwingine mnaweza mkategemeza mchungaji. Sisi tuna watu wengi. Unashangaa mlichotegemeza wiki moja kimeisha. Nitarudi hapa niseme unisaidie tena, chakula kimeisha. Naenda kulalama mbele za Mungu wangu. Atawagusa watu.
Sasa we mara ngapi mambo yako we ni wanadamu tu fulani, unataka kuolewa, jamani mimi nimechumbiwa, huyu amenikataa, sasa nifanyeje? Nenda mbele za Bwana unamuuliza kusaidieje? Yaani wewe mahitaji yako kila mmoja alisaa kujua, kila mmoja alisajua shida zako. Ndugu yangu we, yako ambayo tunawaambia watu, lakini yako ambayo tunayapeleka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Muda wangu umeisha. Hebu simama. Hivi ninamaliza saa ngapi katibu? Saa ngapi?